أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرحبكم بتحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحbihi wa man wala, amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niwaombe watu wazima walio karibu na watoto basi wawanyamazishe. Napenda pawe kimya sana kuliko palivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Sheikh Said Mtanga, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Wakabeke, Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Bi Amina, jina kubwa la mama wa Mtume Muhammad. Mheshimiwa Katibu wa Mkoa wa Mwanza na Rais wa Jumuiya ya Istiqama mzee wetu Mzee Nasr bin Ali, nahofia dakika zangu nilizonong'onezwa kusema ni tatu, na uchache wa maneno inaonyesha utimamu wa akili. Napenda nikukaribisheni wote kwa ujumla wenu, tukiongozwa na mgeni wetu rasmi. Labda niseme tu makaribisho haya ni juhudi za Sheikh wa Mkoa wa Mwanza kukubali mabadiliko na kuyataka. Narudia tena, makaribisho haya ni juhudi za Sheikh wa Mkoa wa Mwanza na kuyataka mabadiliko hayo. Kukubali mabadiliko ndiyo tabia ya Mtume Muhammad. Nukta yangu ni moja tu. Katika historia ya mtume wetu, wakati yuko katika mji wa Madina, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, Mtume alikuwa akikutubu juu ya gogo la mtende. Anapanda katika gogo la mtende, anatoa hotuba. Akajitokeza mwanamke mmoja, mwanamke akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini tusifanye mabadiliko? Wewe kwa daraja ulionayo ni wa kupanda kwenye gogo la mtende. Mwanangu mimi ni fundi seremala, anaweza kukutengenezea nyumba. Mtume kwa kuwa hakuwa ni mtu wa kung'ang'ania pale kwenye mfemi, aliruhusu nyumba ni nje. Siku inaletwa, wanatoa lile gogo la mtende wanapeleka nje. Mtume anapanda kwenye mimbari mpya, na ndiyo ilipopatikana historia nzima ya lile gogo kupiga kelele. Ni Muhammad. Nini linalalamika? Linalalamika kwa nini tena mtume hakanyagi juu yake?
Kwa sababu ni mtume wa mabadiliko, alikubali kitu kipya. Alichokifanya ni kwenda katika lile gogo kuliweka sawa, kulipanga, kwamba bwana, usiwe na shida. Na alicholiambia, aliliambia, hupendi wewe kuwa katika mitende yangu ndani ya pepo, basi nyamaza. Pale pale lile gogo likanyamaza. Lakini pamoja na gogo kulia, mtume alitaka mabadiliko, kwamba tunatakiwa tuwe na kitu kizuri, kitu kipya. Napenda kusema Sheikh wa Mkoa, yote haya kwa wewe kutaka mabadiliko. Nikukaribisheni katika baraza la Idi linalotafuta mabadiliko. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana. Sasa nafasi hii Ustadh Gaddafi, nakukaribisha hapo ili uje angalau tustareheshi kidogo kwa dakika 3. Baada ya hapo ratiba iendelee. Naomba tutumie muda kama unahitaji, usizidi dakika 5 inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina naitwa Gaddafi Kidinga. Kabla sijaanza kuimba kasida hii maalum kwa sababu ya viongozi, kama ulivyomsikia Sheikh wa wilaya ya Nyamagana anasema ni viongozi ambao wanaotaka mabadiliko. Tuko radhi kuwaunga mkono Sheikh wa mkoa na mkuu wa mkoa. Wanaotaka kuwaunga mkono wanyooshe mikono, wanaotaka kuwaunga mikono wanyooshe mikono, wanaosema kwamba sisi ni watu wa mabadiliko tunyosheni mikono. Tusemeni takbir, takbir! Tunataka hiyo kasida ya BAKWATA, tunataka kasida ya BAKWATA. Mpeni kasida,
Sisi sote wa Mwenyezi Mungu na kwake ikiwa.
tunataka kasida ya BAKWATA.
Sallallahu ala Muhammad,
Sallallahu alayhi wa sallam,
sallallahu ala Muhammad.
sallallahu alayhi.
Na kwa mambo yetu.